Yes, I got my boy Ice Boy in the building right here. Niaje mwanangu, ni vipi?
Zan kama kawa faza.
You back? Bro, vipi?
Safi tu, fresh.
Niaje? Hii ni Friday Night Live bana, karibu sana.
FNL. Asante.
Umependeza, umevaa vizuri kuliko hata Ice Boy, kuliko hata Star. Na wewe ni upcoming artist.
Asante. Mi pia ni star.
Umemfunika Mnyamwezi Ice Boy.
Yeah, star boy.
So rahisi, so kinyonge.
Na wewe ni Star Boy.
Yeah, star boy.
Star Boy, Ice Boy.
Gib Carter. Ice boy.
Sema Starboy kwa nalo jina.
Mimi
Ah, hilo ni jina.
Kila mwanaume star ni Starboy.
Bana, niko na Star Boy, niko pia na Ice Boy.
Yeah.
Star Boy is an upcoming artist. Karibu sana kwenye show bro. Hii ni video yako ngapi?
Ah, asante. Ni video yangu ya pili.
Ni video yako ya pili eh?
Ndio.
Hongera kwa haso na kuongeza video ya pili ngumu unajua eh?
Ah,
Ice Boy alikaa miaka miwili kutoa video ya pili.
ndio hivyo.
Miaka mingapi Ice Boy ulikaa? Miaka mingapi?
Wewe umekaa miaka mingapi?
Sasa mnajua na video ngapi mimi? Na video 4.
4. Anyway, karibu sana kwenye show.
Asante.
Miongoni mwa issues kubwa kwa sasa duniani zinazoongelewa ni Tupac Shakur, na interview kubwa sana itaruka nchini Marekani weekend hii. Dea. Oi, kelele. Interview kubwa sana itaruka weekend hii nchini Marekani ambayo inazungumzia kifo cha Tupac na Notorious B.I.G. Jana usiku Suge Knight alisema kwamba hana uhakika kwamba Tupac kafa mwanangu. Unajua wewe ni miongoni mwa watu ambao umefanana sana na Tupac. Kidogo upate dili la kuigiza kama yeye. Tatizo lugha hujui Kiingereza, kwa hiyo ikawa ni tatizo.
Kiingereza najua.
Wangekupa dili ungeigiza kama Tupac.
Najua Kiingereza. I'm good enough.
Kuigiza kama Tupac.
Ningeweza sasa ile unapewa tu script na madirector.
Eh.
Yeah.
Kwa nini hujawahi kufuatilia mashairi yoyote yule mshikaji, at least hata kuya rap sometimes?
Nilikuwa sipendi kwa sababu watu wangebezi sana huko, yani kunichukulia vile, lakini sio kwenye kali yangu mimi.
Ndio.
Yeah.
Ya, umefanya ngoma na Aslay, hongera kwa hilo. Aslay sasa hivi ni msanii mkubwa sana.
Thank you.
Umeshaendelea, Aslay ni msanii mkubwa, anapendwa, watu wanamcompare kama Chris Brown, wanasema Chris Brown wa Bongo, anatoa ngoma nyingi kwa wakati mmoja zinaangaliwa sana. Ndio hiyo sababu ambayo imekufanya wewe ufanye collab na yeye?
No, no. Sababu ya kufanya collab ni mtu alikuwa na fit kwenye hii nyimbo. Yani katika watu ambao nilikuwa naangalia, mimi mara nyingi huwa naangalia mtu ambaye ana uwezo wa kufanya vizuri kwenye nyimbo yangu.
Ndio.
Siangalii huko ni trending au what, naangalia ujumbe tunafikishaje mtaani.
Yeah.
Yeah, nafikishaje mziki mzuri kwa mashabiki zangu, nani ambaye ataendana na mimi kwenye hiyo nyimbo.
Ndio.
That's why namweka Aslay, nyimbo iliyopita nimemweka Nandy, hivyo yani.
True that, true that. Tunaitazama video mpya ya Ice Boy baada ya dakika chache of course. Niko na Star Boy pia.
Gib Carter.
DJ Dale on the 1 and 2. Tunaanza na video ya nani? Ice Boy eh? Basi naomba itambulishe video.
Yeah. It's your boy Ice la here all the way from Iringa, nigga. Hii ndio video yangu mpya kabisa. Nimemshirikisha Aslay, inaitwa Umenishika. Audio imefanyika Kabul Record na Tone Breeze. Video imeshutiwa pale Motion Picture na director Sindano, Amos Sindano. So unaweza ukaiangalia from now. Sam nimemwacha hoi. I'm a real nigga man.
Usiaje niga kwenye TV. Ice Boy featuring Aslay kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. It's a brand new video. Nipe comment yako juu ya hiyo video. Niko pia na upcoming artist Gibson, the Star Boy yo. Unamfahamu pia kama Gibson, anatambulisha kazi yake mpya pia baada ya dakika chache. Aslay ni miongoni mwa wasanii wa rap Tanzania ambaye anatajwa kwamba hana mkwanja mrefu sana ila anang'oa bebe kali sana bana. Za kisanii ambazo sio za kisanii anang'oa tu. Yaani hongera kwanza kwa hilo mwanangu. Hivyo nakupendea nini wanawake mwanangu?
Awesome. Wewe umepata wapi hizo data?
Hebu niambie. Sasa nikae vizuri na uniambie. Ah! Mambo gani haya?
Umepata wapi hizo data?
Ah, mimi tena kwa data.
Not real man.
Niambie, bebe zinakupendea nini asili au mwanaume mashine?
Ice Boy, mnyamwezi tu mwana. Niko simple, jue mimi muuni.
Yeah.
Maisha yangu hayako complicate. Umenisoma? Simple kama hivi.
Hizi sifa za Ice Boy mimi muuni.
Mimi muuni.
Gibson.
Ndio.
Yeah, video yako ya pili hii inaitwaje?
Video yangu ya pili inaitwa Sawala.
Sawala, maana yake nini?
Sanua waliolala.
Ah, sanua waliolala.
Ndio.
Hongera kwamba una vipaji viwili, una rap na kuimba pia.
Yeah, pia nafanya.
Yeah, kama Mr. Blue, si ndio?
Pia ni producer.
Na pia wewe ni producer pia wa muziki. Kwa hiyo ni rapper, ni mwimbaji na ni producer pia wa muziki kama Mziwanda.
Ndio. Ndio.
Tunatazama Sawala muda huu kwenye TV yako.
Nipe mtazamo wako, fahamu kwamba unaitazama hii show kupitia facebook.com/. It's me against the world. That's how we do it, yo. DJ Day on the 1 and 2 making it happen. Tatu Mzuka, the place to make money. Kama tunavyosema money, money, money. Money. Unaweza kutengeneza pesa muda wowote kupitia Tatu Mzuka kwa kiasi chochote cha pesa ambacho unaweza ukacheza wewe kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 30,000 za Kitanzania, na unaposhinda tu wanakutumia pesa yako hapo hapo. Inategemea na mtandao ambao wewe unatumia. Kama unatumia Vodacom au Tigo na M-Pesa, kama unatumia Airtel au Tigo Airtel Money au Tigo Pesa, na unaweza ukacheza muda wote, ni shilingi 500 mpaka shilingi 30,000 katikati ya hapo. Cheza ushinde na badilisha of course maisha yako. Wiki iliyopita alishinda mtu shilingi milioni 50 za Kitanzania na maisha yake yakabadilika kabisa. Of course anatoa ushuhuda na kusema kwamba yeye alikuwa anajua ni utapeli, alikuwa anajua kwamba anabahatisha tu, hana 100% kwamba hichi kitu actually kinafanya kazi na actually watu wanashinda. So mpaka unaposhinda ndo naamini kumbe watu wengine pia nao wanashinda, eh? Then unacheza zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, right? Fanya hivyo basi. Unachukua shilingi 500 yako, unaingia kwenye mahali ambapo unatuma pesa, unaweka namba ya kampuni ambayo ni 555111, namba yako ya bahati 463, bila kuacha nafasi unaandika EATV, chagua kiasi cha pesa ambacho unacheza siku hiyo shilingi 500, weka 500 yako pale. Baada ya dakika 60, baada ya lisali moja utakufahamisha kama umeshinda ni kiasi gani, na wanakutumia pia of course kwenye simu yako. Ice Boy, wewe ni rapper au ni mwimbaji?
I'm a rapper.
Ni rapper. Unamchagua nani kati ya Young Killer, Young Dee na Dogo Janja? Yupi is your favorite rapper? Unaweza ukawataja wote watatu, lakini kwa A, B na C. Wana beef kubwa sana sasa hivi. Kila mmoja ana la kwake. Dogo Janja anasema kwamba Young Dee ni mteja, Young Killer anajiona yeye ndo yeye. Young Dee anasema asifananishwe na Young Killer wala Dogo Janja, yuko kwenye level zingine tofauti kabisa. Wewe unawafahamu wote, ni washikaji zako. Unaanza kumchagua yupi? Number 1, Young Killer, Young Dee au Dogo Janja?
Sema ujue kikubwa.
Twende twende twende, majina tunataka kusikia. Aha. Wa kwanza atakuwa nani?
Yaani nawakubali mimi au unaambiaje?
Kwa level twende. A, B na C.
Ah.
A unamweka nani?
Mi wote kwangu wanaweka yeye. Yaani 1 2 3 ni mtu mmoja wote. Wote ni wasanii wazuri.
Kweli Meda alikuwa anasema wasanii wa Bongo hawajiamini. Ndio hivyo anavyomaanisha kwamba hujiamini hata kuwa rate wasanii wenzako.
Ah, no. Kuwa rate naweza nikawa rate.
Unavyo rate, tuwa rate twende.
Young Killer,
Young Killer anaanza A, Janjaro anafuata B,
Janja, Daudi.
Daudi anafuata C.
Yeah. Kwa mimi yani kila mtu na mtazamo wake.
Kwako wewe kila mtu na rating zake, si ndio hivyo yani?
Yeah. Yeah. Young Killer mkali sana, sio kidogo. Sana. Hata Tanzania ukiniambia niangalie katika marapa wanaochana naweza nikamweka namba nzuri. Ya, kwa sababu ni mwana nilikaa naye na najua uwezo wake.
Gibson, unawarate vipi hawa watatu?
Ndio.
Young Killer, Young Dee na Dogo Janja. A anachukua nani?
Hapo hey, wote wako level sawa. Kwa mfano
Unavyo rate kama alivyo rate yeye.
mimi nitaanza na Young Killer. Young Killer, then nakuja Young Dee, then Janjaro.
Young Dee. Alafu namaliza na nani? Janjaro.
Ndio.
Okay, hiyo bana ndo ratings za Gibson. So kila mtu ana rate zake, unaweza kanipa rate zako pia Young Killer, Young Dee na Dogo Janja.
Yes.
Umesikia ratings za Ice Boy zilivyo za kinyama. Unaweza kumcheki right now, alipoteza Instagram account yake, pole.
Asante wauni wali hack account yangu, so si Instagram sasa hivi na account yangu mpya inaitwa The Real Ice Boy. Ile ya kwanza Ice Boy Official watu wamehack. Kwa hiyo nimejaribu kuhangaika kuirudisha nimeshindwa. Ikirudi basi nitawaambia.
Ewala. The Real Ice Boy, check him out right now, is on Instagram. Yo, dondosha hiyo. Asante sana kwa kwako ambao umefuatilia Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Wow.
Nimekufahamisha kuhusiana na Vunja Bei Stores, Vunja Bei underscore stores, na jinsi gani unaweza kupata nguo kwa bei nafuu kwa discount kubwa zaidi. Unapata jeans mpaka kwa shilingi 23,000, mpaka kwa shilingi 25,000, unapata sneakers mpaka kwa shilingi 30,000, mpaka kwa shilingi 25,000, unapata t-shirts mpaka kwa shilingi 15,000. Lakini pia kwa wewe ambao umetembelea Vunja Bei Stores pale Sinza madukani na ukaona kwamba mbona kama duka dogo sana, ile ni kama njia hivi ya kupita. Sasa Pandisha macho yako juu, utaona kuna bango kubwa sasa hivi linakaribia kukamilika na litawekwa pale juu, ndio Vunja Bei Stores, wa duka lao jipya ambalo litakuwa lina vitu unique zaidi, vingi zaidi na kwa bei nafuu zaidi, na headquarters yao of course, ukiacha Mbagala, headquarters yao itakuwa hapo Sinza. Kwa mtu yote ambaye anatoka mkoa wowote Tanzania, adondoka pale Sinza kwa sababu litakuwa ni duka kubwa zaidi ambao unaweza ukatembea ndani na kuchagua vitu na ni kwa bei nafuu zaidi, lakini pia unaweza kununua kwa jumla. Wacheki sasa hivi wako Instagram na ni live muda huu kupitia Vunja Bei Stores ambayo ni Vunja Bei underscore stores, au unaweza ukacheki kupitia 0678745458. Ilikuwa ni Friday Night Live ya EastAfricaTV, DJ Dare on the 1 and 2. Yo Dare, we're doing it for Tupac.
When this began, we was the perfect match, perhaps. We had some problems, but we working at it. And now the arguments are getting loud. I wanna stay, but I can't help from walking out. Let's throw it away. Just take my hand and understand. If you could see, I never planned to be a man. It just wasn't me. But now I'm searching for commitment and other arms. I want.